Kuna vita nyingi sana zilishawahi kupiganwa huko nyuma. Kuna vita kama ya Majimaji, sijui Mfekane, vita ya kwanza ya dunia, vita ya pili ya dunia. Sasa kuna vita nyingine tena imejitokeza. Hii ni vita ya Paula pamoja na Fahyma. Kila mmoja right now unaona anajinadi kuonyesha watu kwamba anamiliki msanii wa muziki wa Bongo Flava anayefanya vizuri sana, na si mwingine bali ni RAYVANNY Vanny Boy. As you know, RAYVANNY ni chui. Sasa swali linakuja, nani chui jike? Mtoto wa chui yupo anajulikana kabisa ni mtoto wa RAYVANNY, Jaydan, lakini pia kwa upande wa chui jike ndo kidogo kuna utata. Fahyma hataki kabisa kuachia ilo jina la chui jike, still anaendelea kuamini kwamba yeye ni chui jike, na kuna kauli moja amezungumza siku ya leo imeibua hisia za mashabiki wengi sana baada ya kudai kwamba kuna chui feki, yeye ndo chui jike OG, lakini kuna chui jike fake. Siku ya jana baada ya RAYVANNY kuperform kwenye, I mean, kuwa msanii wa kwanza kutokea hapa barani Afrika kutumbuiza kwenye sherehe za utolewaji wa tuzo kubwa duniani za MTV EMA, Fahyma alimsifia, lakini pia Paula akamsifia. Sasa tunashindwa kujua kitu gani hasa kinaendelea. Je, RAYVANNY ana date na Fahyma at the same time pia ana date na Paula, au kuna kitu gani hasa kinaendelea hapa? Kuna posti yake moja ameiposti siku ya leo, alafu kuna shabiki mmoja akacomment kwamba Fahyvanny chui feki, kwamba wewe ni chui feki bana. Aliposti ile picha amevaa code za chui chui. Huyu shabiki anaitwa Lulu Official akasema kwamba Fahyvanny chui feki. So anamaanisha kwamba Fahyma bana ni chui feki. Fahyma akamjibu kwamba mimi nimeleta mtoto chui pamoja na chui, kwamba yeye amemletea mtoto chui pamoja na chui. Sasa mimi ni nani hapo? Maana mimi na chui tumeleta chui mtoto. Sasa wewe mwenyewe fikiria yupi ni chui feki? Du, anamaanisha Paula ni chui feki jamani. Hey. Aisee, hii ni vita nyingine hii. Hebu tuendelee kusubiria tuone mambo yatakuwaje kuwaje. Yupi ni chui original, yupi ni chui feki? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean, comment section. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.